Jina langu Janet John, ni mwandishi, vilevile ni mwanaharakati wa kupigania haki za wanawake, watoto pamoja na watu wenye ulemavu kama vile viziwi na kadhalika. Mapendekezo yangu kupitia sera ya elimu Tanzania, lugha ya alama ifundishwe mashuleni kama vile somo. Kwa sababu gani? Lugha ya alama ina umuhimu mkubwa sana. Umuhimu wa kwanza ni katika mawasiliano. Lugha ya alama inarahisisha mawasiliano baina ya mtu mmoja pamoja na mtu mwingine. Hivyo watu au wanafunzi wakifundishwa ile lugha ya alama mashuleni itasaidia lugha hiyo kusambaa hata kwa wengine. Mfano, mwanafunzi akirudi nyumbani anawasiliana na mzazi, anaweza akatumia hata lugha ya alama. Vile vile hata mtu anaweza kukutana na kiziwi au mtu mwenye usikivu hafifu, anaweza akaitumia hiyo lugha ya alama kama mawasiliano. Hivyo basi lugha ya alama itarahisisha mawasiliano kati ya mtu mmoja pamoja na mtu mwingine ikiwa tu itafundishwa mashuleni kama vile somo. Vile vile lugha ya alama itasaidia watu kupata ajira ya ukalimani wa lugha ya alama. Watu wengi huwa wanajifunza lugha ya alama ili waweze kupata ajira ya kukalimania viziwi au watu wenye usikivu hafifu katika mikutano, makongamano mbalimbali, hata pamoja pia hata mashuleni. Wapo wakalimani wanaosaidia kukalimani ili kiziwi aweze kupata ujumbe unaotolewa na mwalimu au mtu yoyote ule anayetoa elimu mbalimbali. Kupitia hii lugha ya alama, viziwi wanaweza kupata ajira kama vile kufundisha alama katika vituo mbalimbali. Vile vile hata mtu mwingine anaweza akapata fursa ya kufundisha lugha ya alama. Hivi basi itapunguza ongezeko kubwa la watu wanaokosa ajira kupitia hii lugha ya alama. Vile vile umuhimu mwingine wa lugha ya alama ni katika taasisi mbalimbali, mfano hospitalini, mahakamani, pamoja hata na shule za kawaida tu. Lugha ya alama inaweza ikatumika, mfano kiziwi anaweza kwenda kupata huduma mbalimbali kama akiwa anaumwa, anapoenda hospitalini, basi kama kukiwa yupo mkalimani au kuna mtu anafahamu lugha ya alama ambaye ni mhudumu wa pale, mfano daktari au nesi, anaweza akamsaidia huyu kiziwi au mtu mwenye usikivu hafifu kwa kutumia lugha ya alama, hivyo itarahisisha sana. Vile vile hata mahakamani, kiziwi anaweza kwenda mahakamani kudai haki zake. Hivyo akikutana na mtu ambaye anafahamu lugha ya alama itamsaidia kupata haki zake na kujieleza pamoja na kupata utetezi vizuri kwa kutumia lugha hii ya alama. Vile vile wataweza kumwelewa vizuri kwa sababu wapo viziwi wengine ambao hawawezi kuongea, kutamka maneno. Hivyo basi wakitumia lugha ya alama wanaweza wakapata haki zao na kusikilizwa wakiwa wao wenyewe, kwa sababu vitu vingine ni vitu vya asili. Hivyo anavyoenda pale anamkuta mtu anafahamu lugha ya alama, basi wanaweza wakaelewana vizuri tu. Hivyo basi umuhimu huu ni mkubwa sana, lugha ya alama ifundishwe. Vile vile inasaidia viziwi kuwa na lugha moja ya alama inayowaunganisha. Kama kukiwa kuna lugha moja ya alama itasaidia kuelewana wao kwa wao, kwa sababu zipo lugha zingine za alama ila ni za nyumbani kwao kule. Zinakuwa kama vile tunasema tuseme kama vile lugha za mitaani ila ni za lugha ya alama. Hivyo basi kama lugha ikifundishwa, basi viziwi na hao wenye usikivu hafifu wanakuwa na lugha moja inayosaidia katika mawasiliano pamoja na kutengeneza Jamii ya viziwi pamoja na watu wenye usikivu hafifu. Vile vile lugha hii itahamasisha watu waweze kujifunza lugha ya alama kama vile utamaduni wetu pamoja na wa viziwi. Vile vile itasaidia nchi yetu kutambulika kimataifa kuwa ni nchi ambayo imeruhusu matumizi ya lugha ya alama kwa watu wake, kama vile ikiingizwa mashuleni. Hivyo tutakuwa tunatumia lugha ya Kiswahili, Kiingereza pamoja na lugha ya alama kama chombo cha mawasiliano Tanzania. Kwa hiyo, kupitia mambo hayo ni dhahiri kwamba lugha ya alama ina umuhimu katika taifa la Tanzania. Hivyo, ninaiomba serikali kupitia Wizara ya Elimu pamoja na wadau mbalimbali wa masuala ya elimu waangalie na wahakikishe lugha ya alama inafundishwa mashuleni na kutambulika kama lugha ya taifa la Tanzania katika kuunda na kujenga jamii jumuishi.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.